Are nine new laws. Wale ambao watakuwa wanafuatilia mechi za kina Arsenal, Man U. Let me read some of those new laws that will be implemented. Yaani watu wa EPL walikuwa wana watch World Cup very closely. Wao na Pierluigi Collina, wao na Arsene Wenger, wao na Gianni Infantino, WhatsApp group moja. Wamekopi World Cup, wameleta EPL. One of the rules. Moja yao ni throw-ins. Ukislack kitu kidogo tu, umechukua more than 5 seconds ati unatafuta ati unatisha tisha, ikichelewa more than 5 seconds ile timu ingine inapewa throw in. Hivyo tu. Now sasa wale wanakuanga na tabia mbaya ya kufanya hivyo, mambo haya imefikia hapo. Goalkeepers wakichukua long kuchukua goal kick zao inakuwa kona. Akislack kitu kwa kona, ati oh, ati nimeanguka. Tabia za nani alikuwa anatonga tabia nani? Zimepatikana. Watu wa Liverpool mnajuanga mambo yenyu. Haya, makipa kulala ati wamepata injury. Of course inakuwa there are those genuine ones and then there are those ones which are not genuine. Inonda ulikuwa na hizo picha za EPL laws, eh? Kuna wale goalkeepers wako genuine na wale ambao hawako genuine. Oh, nilikuwa naongea sana. Sasa if a keeper stays for that particular apate treatment, that team must nitwangaje propose or select one of the outfield players atoke nje for some minutes, for 1 minute, for those seconds.
For 1 minute.
Yes. Sasa hiyo of course wanajaribu kucurtail ile tabia ya watu kulalala chini. Sasa ule ambaye anakaanga kwa game anaona mazee karibu tunafungwa mabao, anajipatia injury ya kulazimisha katikati ya uwanja. Ukikaa chini, by the way, wakisha kuona ama hawajakuona unatoka nje, I think for another 1 minute if I'm not wrong. Yes, so there should be some minutes. So most of these laws have actually been targeted kwa delays na magoalkeepers. Hiyo sasa ndio tunataka tuwaambie, mkianza kuona vitu zinakaa funny funny huko, those are the things will be happening. Madheka, tumekopi tu World Cup, tumeleta EPL.
Mimi naona hizo sheria za Mwingereza vile ameweka, hata nafurahia sana yani. Kwangu nasikia raha yani. Nasikia utamu kabisa yani.
Ndo game iende.
Infantino sasa akae ridho sana sababu ukiangalia hizo sheria zimewekwa hapo na uangalie vile World Cup ilikuwa. World Cup walikuwa wanatumia dakika nyingi sana ku waste time. Ku waste time. Watu waende wakakunywe maji dakika sijui 3 huko. Wakirudi Argentina ndio wao wamekomboa bao kwa nani, kwa Cape Verde. Waafrika wote wamekasirika kutoka South Africa mpaka Morocco juu. Afrika nzima. Ilikuwa ni uchungu sana bana. Lakini sasa unaona sasa Europe wenyewe sasa wanamkataa, wanamwambia design, wanamkataa president wa FIFA.
Yes.
Na unaona sasa England tayari ambao ndio ligi ambayo iko na pesa, watu wanalipwa pesa nzuri zaidi na Spain nini na nini. England wameleta mambo kama hayo ya kipa kulala sana masaa dakika nyingi. Unaona? Sasa mimi naona kwangu itafaa zaidi zaidi tena sana. Na pia hata hizo sheria wametunga hapo ndani ya England Premier League inafaa pia zikuwe implemented hata ndani ya nini FIFA kila mahali dunia nzima. Sababu
Sema hata Kayole Starlets tukue hivyo.
si ndio? Sababu watu wanaharibu wakati kweli Tony. Sababu mtu anapigwa laza kidogo tu, laza tu kidogo tu. Alafu anakaa hapo chini sababu ako na bao moja mbele na hao wenzako wamekuja juu. Kenya Police wamekuja juu, wanashambulia Kayole Starlets mara kama 4 mfululizo. Sasa inabidi player wetu, captain anaanguka, anapigwa kidogo, analala chini dakika kama 4, 5.
Alafu wana
Na mwisho akiambiwa atoke na referee ahudumiwa huko nje, unakuta hata ule player tayari, ule kapteni tena amerudia tena amesimama akisikia kutoka nje, eti mambo na kutoka nje. Hiyo naona iko sawa kabisa. Itarekebisha mambo mengi zaidi na mpira utakuwa mtamu. Hakuna time ya kuharibu wakati hapo. Mpira utakuwa mtamu zaidi sana hapo.
Ni ukweli kabisa. Celine pia naangalia hapa kuongezea, na of course hapa anasema Kayole Starlets, huyu jamaa amesema ati implement huko, wewe utafukuzwa kwenu. Celine pia kwenye hizi laws, substitutions wamesema of course players watakuwa na 10 seconds, toka ingia, toka ingia. Akichelewa huyo player alikuwa anathink anaingia 1 minute, akae hapo nje new kwa hivyo afanye maneno. Pia VAR will be involved more. And this is very scary because mimi nakumbuka ile game ya Egypt na Argentina. VAR ilienda kutafuta mtu karibu kwa fence.
Hizi laws unaona itafanya EPL ikwe moto, ikwe poa, ikwe unaona
Personally, I naona the positive side and the negative side, because unajua some of us tunategemeanga hizo wasting time ndio tusila wawin. Unaweza pata mko 1-0 na umeamua we park the bus and we defend that 1-0 win. Alafu unapata sometimes ndio your opponent sasa inaanza kupress and now you feel the hit and you want to kill the momentum, so mnaamua goalkeeper akishika anguke.
Mwanza kulala chini.
But at the end of the day, I feel like it's a good thing because kwanza hapo kwa substitution ya watu hujikokota, unaitwa utoke nje, wetu unatembea hapo nika uko kwa runway, and I feel like in a way itasaidia. But personally, I don't feel like it will work because this thing we see them like, oh, we are putting this rule and this rule. Yes, they might work, some of them, because at the end of the day, rules are rules and referee will take those rules seriously. But honestly, I just feel like kuna positive side na negative side, most especially sisi hapa wa Kenya in our league. Like we, hizo ndio vitu tunategemeanga. Unasikianga msee akisema lala, waste time, waste time. Unasikia mwingine anasema usiamke.
Kula saa.
Kule kiatu something.
Kula kiatu.
We ngoje mpira, usimpatie mpira. Ball boy sasa.
Yeah. But again unapata maybe sisi kama mimi kama mtu wa Tusker na kuna mwingine tunacheza na AFC, utapata zile dying minutes ndio tunataka hiyo bao, alafu nyewe mnaanza ku waste time. So I feel like it's gonna favor, it's not gonna favor, you understand?
Pendulum.
But at the end of the day, rules are rules and we shall see how they will be implemented.
Yeah. Dantos. Unaniambia pale AFC Kambani watatoboa na hizi rules. Sa ile wako 2-1 up alafu wanaanza kulala ama whatever. But I'm sure there'll be a lot of resistance in case it comes to Kenya. But of course in EPL wameamua inafanyika.
But I think Kenya, jumla ya Kenya, I think Kenya before kuna rules kama hizo, I think we need first of all to clean our house when it comes to refereeing.
Oh, marefa.
Well, yes. And also pia we try and bring something like VAR kwanza.
Okay.
Juu nimenotice some of our referees, they don't, some of the things hawazioni. Sijui ama wanaziona ama wanaogopa kusema. So if you have VAR, maybe inasaidia. I've seen Tanzania wameintroduce VAR, which is a good thing. And EPL, I think ukiangalia vizuri last season, so many teams were complaining because what on his time sana.
Yeah, that time wastage, yeah?
Yes. So they have just carried from World Cup vile umesema to EPL, which is a very good thing. Me, by the way, I support it because I believe kama mnashindwa, shindeni to clean without any other shoddy shoddy things. And we have seen also, nimeona pia VAR itakuwa inaangalia sana whatever referee hajaona.
Okay.
So VAR itakuwa na power ya call back referee iko hivyo.
Ya kusema hiyo haikuwa, hiyo ile kwa kona ndio ikalituko.
Yes. And then another thing pia nimeona pale those rules, the only person who is supposed to approach the referee is the captain alone. So I'm emphasize kwa hiyo. Any other person an approach referee is a yellow card. I think that's the way to go because we need to clean this football, and we know EPL ni one of the best leagues, so wakianzisha the other leagues watafuata wakiona ina work. So I think it's a good thing. Arsenal last time walishinda na so many, so many things watu waliteta, so this time wacha tuone kama vile rules zimekam, wacha tuone kama zitawasaidia.
Walipewa, eh.
Another thing tumeanza kuona pia when wastage of time in terms of maybe mtu anaingizwa extra time kama dakika 3 because now they are in front, wanapiga sub.
Yeah.
Now that 10 seconds is so important.
Yes.
Utakaa nje. Another thing, goalkeepers again, goalkeepers wamezoea kulala na ball, ku waste time, so many wasting of time.
Chini, oh, ama aseme tu ana injury, vitu haziko.
Sisemi pia Manchester tunafanyanga hivyo, but I think now we need to clean our house ndio ule mtu atashinda tunasema wenyewe you deserve to win without, hakuna favor, hakuna favorism.
Yes.
Referee naye afanye kazi yake, linesman wote wafanye kazi yake. I think it's a good thing, and tunajua Europe wanaongoza kwa vitu kama hizi. Now vile EPL imeanza, it will go down again to other leagues and football itakuwa na ile respect na itakuwa nayo kutoka kitambo. So I think it's a good thing. So me, I don't think kama it's a new thing. Kama imewaka World Cup, inaweza pia kwa EPL. Yeah.
And of course, na kumbuka, of course, in 2024 Tyrone Mings was a very controversial penalty during the Champions League baada ya kuweka mkono after, of course, the ball had been kicked in a routine kick, of course, goal kick, and that of course will be one of the new changes.
Ni kweli.
Kipa akishapiga ball na ushike, ama iko ishapigwa na kick na ushike, penalty inapigwa pale rahisi, haraka haraka, mambo teketeke.
Penalty.
Hatutaki mchezo hapa, tunataka ball kimbie.
Ni rule tu moja nimeona wajaleta, ile ya Trump.
Ile ya kuoverturn red card.
Oh, ya Balogun.
Overturn red card.
Ya Balogun. Rudi game. Baada ya kula red. Red hapo unaziona. But of course now also the VAR will be able to intervene during second yellow cards.
Yes.
Being told, of course, second yellow cards zikikam, na pengine ilikuwa mbaya ama ilikuwa mbaya, hapo VAR itaingia. Pia naona hapa hivi pia, inaitwaje, set piece goals. Also VAR will intervene at those set piece goals. As in there is a lot of changes that hapa kuta ma corners nini, there'll be a lot of changes in the EPL.
Corners.
So ukiona vitu zinakaa EPL game inakimbia mbio, that means of course hatakuwa na, and also there will be those added times. Unakumbuka World Cup ilikuwa na matime mingi, unapata game imefika ka 20 minutes sababu of course hizo mabreak za hydration, sijui nani alikuwa amelala chini, vita, sijui nani nini, 10 minutes pale.
Vita.
So I don't know if also that one also will also come into effect. New laws in the English Premier League. I hope President of Football Kenya Federation, Bwana Hussein Mohamed, is watching very closely. Because mnakumbuka the equivalent of Hussein Mohamed FKF in Rwanda was recently jailed by Kagame, the president of Rwanda, for a bounced check. Ninasema tu. This of course is sports extravaganza. Selina hataki kusikia hiyo maneno, but anajua tuingie kwa maneno ya Rodri. But of course before tuingie Rodri, for those who are joining us, just to remind you, we have a question of the day. We're asking about football transfers, the transfer window. What do you think about the transfer that happened in your team? The transfer activity. Unaona aje so far? Talk to us 0795 045 864. There's a number you can call us. WhatsApp ni 0793267279. WhatsApp video tuma 30 seconds. Jina yako na uko wapi na utujibu pia. Of course voice note tuma pia 30 seconds, jina, uko wapi, tupatie jibu. 22047 pia iko pale. My sound engineer Carlos ako pale, atatuweza kupatch simu zetu, na pia director wangu Inonda pia ako pale, ataweza kutupatia videos na pia kutupatia mbili tatu kuhusiana na what of course you are seeing on social media.